Mheshimiwa Mkuu wa mkoa huu wa Pwani kakaangu Abubakar Kunenge, waheshimiwa manaibu waziri, naibu waziri wangu wa maji Mary Prisca Mahunji, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa naibu waziri wa maji. Mheshimiwa naibu waziri wa uvuvi kaka yetu Ulega, tumpigie makofi mengi sana sana sana. Na waheshimiwa viongozi wote ambao chama tuna mwenyekiti wetu wa chama mkoa, tumpigie makofi mengi sana, bila kumsahau mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Pwani wakiwemo wa viti maalum, waheshimiwa madiwani, wananchi wa Chalinze, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijazungumza chochote, nataka niwaambie wanachalinze, tumemuomba Mheshimiwa Rais katika kilele chetu cha maji duniani siku leo maadhimisho yake, na Mheshimiwa Rais tumemuomba aje Chalinze. Upo msemo unaosema mgeni njoo mwenyeji apone. Tupunge mkono kwa rais wetu asiyenyoosha mchawi kwa maendeleo ya Chalinze. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan bomba si bomba. Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete jembe si jembe. Mheshimiwa Rais, mi sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu waheshimiwa wenzangu wameongea vizuri sana. Itoshe balozi wetu wa maji Injinia Mpoto ameyapiga maneno kisawasawa, tumpigie makofi mengi sana Injinia Mpoto. Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Pwani kwa kazi kubwa anayoifanya kwa muda mfupi juu ya mkutano huu. Tumpigie makofi mengi sana. Nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdalla Isa Jembe Wembe, piga makofi mengi sana. Lakini bila kusahau chama, ongeleni sana mkoa wa Pwani na waheshimiwa wabunge, ongeleni sana kwa ushirikiano mkubwa unaotupa. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ambayo uliisoma pale bungeni, sisi Wizara ya Maji ulitupa maelekezo mahususi. Ulituambia wewe ni mama, asilimia kubwa ya Watanzania wanateseka ni wakina mama, wamama wanatembea umbali mrefu hawana maji, wengine wamama wengine ikiwemo Wachalinze wameshindwa kuweka hata makeup kwa sababu maji hakuna. Umetupa maelekezo ukatuambia, mimi waziri wa maji na ukenda mbali nikizingua utanizingua. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ile, Mheshimiwa mbunge wa Chalinze alinifuata akaniambia katika watu ambao watakaochongea ili uweze kuzinguliwa ni mimi. Akaniambia moja ya eneo kubwa lenye changamoto kubwa ya maji ni Chalinze. Kumekuwa na ahadi nyingi, lakini swala la maji limekuwa ni hadithi. Aweso, naomba twende Chalinze, twende tukatatue matatizo ya maji. Mheshimiwa Rais, baada ya kuja Chalinze, tulivyofanya ziara na mheshimiwa mbunge huyu wa Chalinze, tulifanya ziara ya siku nzima. Kuna mambo ambayo nimejifunza. La kwanza, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa mbunge anayajua matatizo ya Chalinze. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ambalo nilojifunza, pamoja na serikali kuleta fedha nyingi Chalinze, lakini matokeo yake yamekuwa ya kusuasua. Tulikuwa na mamlaka ya maji ambayo ilikuwa inahudumia maji hapa katika mji wa Chalinze, inaitwa Chaliwasa. Kila mwezi ilikuwa ikiomba milioni 100 hadi 150 kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya madawa, lakini wananchi mwishowe hawana maji. Mheshimiwa, baada ya kuona utendaji ule siku sita, mamlaka ile nikaifuta mara moja ili kuleta matokeo chanya katika eneo hili la Chalinze. Lakini nilipopita maeneo ya vijijini, tumeona utendaji wa injinia vijijini ulikuwa wa mashaka. Mheshimiwa, siku sita mhandisi wa maji wa kipindi kile nilimuondoa, tukaleta kijana jembe anaitwa James, ni noma noma sana. Piga makofi mengi sana kwa injinia James.
Mheshimiwa Rais, baada ya hapo nikaona kwa kuwa mamlaka hii ya maji Chaliwasa tumeifuta, nani anakuja kutoa huduma? Nikapata maoni ya kusema pamoja DAWASA jukumu lake ni kutoa maji Dar es Salaam, lakini sisi ni Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Nikaikabidhi DAWASA ihakikishe kwamba inatoa huduma katika eneo hili la Chalinze. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, baada ya kuwakabidhi DAWASA sijawahi kuomba pesa ya aina yoyote kwa ajili ya umeme ama kununua madawa. Piga makofi mengi sana kwa mamlaka yetu ya maji ya DAWASA. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mkandarasi ambaye anaitekeleza mradi huu kibabaishaji. Tuliwahi kusema vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi yetu ya maji. Tulimshughulikia na tukampatia mkandarasi mpya. Leo Mheshimiwa Rais, mradi umekamilika. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Chalinze wameteseka kwa muda mrefu juu ya swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, maji hayana mbadala. Si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala makande. Mtu anakosa maji hana ustaarabu. Mheshimiwa Rais, nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Chalinze. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mradi huu umekamilika, lakini pamoja na kukamilika kwake lazima twende tukawapatie wananchi maji. Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa mbunge kuzungumza hapa, wanasema ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Rais amenielekeza niseme nisiseme. Amenielekeza waziri wa maji mimi kupitia kwa katibu mkuu alete milioni 500 haraka, mradi wa usambazaji utandazwe haraka, wananchi wa Chalinze wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa uliyoifanya kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja katika nchi yetu ni mafanikio makubwa kuliko mwaka mmoja ambao uliofanya. Nikutie moyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Nikutie moyo Mheshimiwa Rais, ukisoma maandiko ya dini yanasema, Ezra, inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe rais wetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka mmoja wizara yetu ya maji umetekeleza miradi 463, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, ukimuona kobe juu ya mti ambaye amepandishwa, huyo hapandi mwenyewe. Pamoja na mafanikio haya, watumishi wetu wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kubwa, tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Injinia Cyprian Luhemeja, simama bwana. Njoo bwana. Wakati mwingine sisi viongozi tumekuwa tukifukuza wahandisi, tumekuwa tukichukua hatua kali kali, lakini wale wanaofanya vizuri tusisubiri mpaka wafe. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi yangu kuwaelekeza bodi ya DAWASA. Tunakwenda katika siku ya wafanyakazi. Najua siku ya wafanyakazi huwa wanatangaza mfanyakazi bora. DAWASA hamna mfanyakazi bora na hamna kumtafuta mfanyakazi wenu bora, mpelekeni Injinia Cyprian Luhemeja. Mheshimiwa Cyprian Luhemeja, tunakuletea milioni 500, tunataka matokeo kwa sababu serikali ya awamu ya sita ni serikali ya kusema, ni serikali ya kutenda. Sina mashaka juu ya utendaji wako, na katibu mkuu fedha hizo atazitoa haraka katika kuhakikisha wanachalinze wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza injinia wa RUWASA mkoa, Injinia Beatrice, kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaufanya na RUWASA katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi.